Familia ya marehemu Ezekiel Otuoma, mchezaji wa kandanda hapa nchini Kenya hapo zamani, inaendeleza kumuomboleza na kupanga mazishi ambayo takriban sasa hivi imeelezewa kuwa itafanyika tarehe 11 Januari 2025.
Afanyiwe service.
So guys, We passed 350.
Makofi.
Siamini, naangalia tu Otuoma hivi kwa morgue.
E bwana, mpangilio wa kumzisha ama kumpumzisha Ezekiel Otuoma bado unaendelea, na siku ya jana Rachael Otuoma aliweza kufika pale kwenye mochari na kuweza kumwangalia jinsi ambavyo Otuoma ako, kama mambo yake iko sambamba, na aliweza kupatana na wale mochari attendants ambao waliweza kumhakikishia wataweza kumwangalia Otuoma hadi siku yake ya mwisho.
Smile. Saa hii ukimguza nilikuwa na ni mbaridi. Alafu hao watu wa morgue wanatujua, yani tulikuwa tunajulikana hivyo. Naambia Rachael, tulia tu, relax, kuwa strong. Na Otuoma tunamwangalia. Ni painful sana kuona Otuoma akiwa kwa morgue.
Kumbuka haya yanakukujia moja kwa moja kutoka hapa EMK, na kabla hatujaendaenda sana, timu Inyako jana waliweza kuchangisha fedha takriban 400,000, 400,000 Kenya shillings ndizo waliweza kuchangisha, tukiweza kuunganisha inakuja milioni 1.2 hapo hivyo. So watu wanaendelea kujitolea. Mkumbuke kuwa budget ya mazishi yake Ezekiel Otuoma ni 3.5 million Kenya shillings. So Wakenya tuendelee kujitahidi, tuendelee tuweze kumpatia buriani ya heshima. Kumbuka huyu ni mwanasoka aliyebombea akichezea timu kama Stima, akichezea timu nyingi hapa nchini. Tusikue wale watu ambao wamejaa unafiki kama Cindy Baby. Kuna huyu mwana TikTok anajulikana sana kama Cindy. Mi nimeona mara kwa mara akitokelezea, anaanza kumfokea Rachael akisema, jamani Rachael, wewe ni wewe uliweza kumuua Otuoma. Lakini ukweli wa mambo tunajua siku ya mtu kufa imefika, na kama ishafika huna hata huwezi fanya jambo lolote kulisimamisha kifo la mtu. Lakini Cindy ni kama hatumiangi akili siku zote, anakuja na hizo notions, ameanza kuzisambaza tu hapa mtandao. Oh jamani, niko na secret sijui ya bedroom ya Otuoma, wakati niliingia sijui bed. Cindy, waacha upuuzi mkubwa. Sijui hizo ni nini wanatuwekea hapa kwenye mtandao wa kijamii, sijui hizo ni nini. Ukitokelezea na hizo notions za kwako, ambapo umeweza kuungana na wana TikTok wengine kutuletea habari tu za uongo. Sisi tunajua siku ya kifo cha Ezekiel Otuoma ilikuwa imefika, na kama ilikuwa imefika na alikuwa mgonjwa, si akaaga dunia jamani? Kwani hapo kuna explanation nyingine? Alafu wewe unaendeleza hizo siasa ukisema sijui oh. Mimi nakumbuka sana mazishi ya Brian Chira ambapo Cindy Baby aliweza kutoa madrama drama pale siku ya mazishi. Jamani, nakumbuka akiweza kuambia watu, jamani, nimefukuzwa kwa mazishi, sikupatiwa hata chakula, walinipiga hadi mateke. Jamani, Cindy, tumekujua na hizi tabia zako potovu. Wacha familia ya Ezekiel Otuoma waweze kumzika kwa njia ya taadhima na heshima. Hizi upuuzi za kwako sijui zimetoka wapi. Yaani unakaa kaa unasikia Cindy ameongea, sijui nitatobo, si utoboe. Kwani ni nini hicho unadhania utakificha cha maana? Sijui ulienda ukapata sijui panti haziyu. Ah, jamani, hiyo ni upuuzi. A drama queen Cindy, hakuna jambo hata moja nishaiona limetokelezea ama limefanyika alafu ukakosa kufanya kitu ama kuanza kupatiana hizi stori zako za upuuzi. Jamani, sikualikwa, sijui lazima nilie. Stori za kipuuzi hizo potelea mbali, peleka huko mbali. Ya upuuzi peleka huko mbali. Tunapambana sana kwenye hili taifa kuliweka kwenye mstari wa kwanza, kuhakikisha mambo yanaendelea vizuri, hata kama Kasongo ametufinya, Alafu mtu ambaye anakuja na stori zake za upuuzi kama Cindy, sijui hizo ni nini anajaribu kusema jamani, hizo ni nini? Hilo jambo limenishow hata niko mwisho, sijui hata nichotewe nini, kwa kuwa limenichosha kabisa. Hata mjaribu mngoja hapa mseme sijui Cindy, tumia akili ya kwako, mpatie Rachael Otuoma heshima. Sasa hivi anaomboleza. Ile siku Cindy baby utaweza kuolewa alafu bwana yako hawezi kuaga dunia, hapo ndipo utaweza kuisikia ile uchungu ya kumpoteza mpenzi wa kwako. Hujawahi kuwa mjane, Rachael tunajua sasa hivi ni mjane. Kuna tena huyu mwanadada sijui niliona anaitwa Mwakio, aliweza kuleta lapsha lapsha mingi sana, akisema jinsi ambavyo alikuwa anajua Otuoma ni mzuri, lakini wakati alikuwa anahitaji usaidizi wa kwake Mwakio hukumpatia. So sasa hivi si unyamaze jamani. Wakati Otuoma alikuwa anahitaji usaidizi wa kununua diapers ya kumsaidia kuleta fedha pamoja za kumpeleka hospitali, hamukuchanga. Sasa hivi juu ameaga dunia, mmepata content ya kufululiza hadi mwisho. Kazi ndi kuongea ya jamani, sijui hapa ko hivi, jamani hapa mambo naona Tuache kwenda kwa hiyo direction. Kuna mambo mengi mazuri tunayo yaweza kuyafanya at this particular moment. So kwa hizo visenti zako vidogo, kama uko na shilingi 3,000, 500, 700, hata shilingi 10, yote inakubalika, iweze kuweka pale kwa mchango. Wacha tuweze kumpumzisha huyu jamaa kwa njia ya heshima. Ameteseka sana akiwa hapa duniani. Sasa hivi tusaidie hii familia iweze kumpumzisha, and after that tunyamaze twende zetu. Kuna mtu alisema tenda wema nenda zako, malipo sijui ni wapi. Jamani, I don't agree with it but I agree with it somehow. Hapo pa kusema malipo ni mbinguni, hapo nakataa. Lakini we tenda mema nenda zako, haikuhusu tena. Sasa hiyo ni yangu. Tenda wema nenda zako, haikuhusu tena. Ile siku ambayo utakayohitaji usaidizi, kuna wanadamu wengine watakao kusaidia. Lakini we kazi yako ni kupiga mdomo kutoka asubuhi hadi it makes sense. Cindy umenikasirisha sana na watu wengine ambao wako na tabia za kwako. Saa zingine wewe unafurahisha jamani, saa zingine unatuudhi. I know, msikuja hapa kusema hey, jamani anajiona kama perfect. Hakuna mtu perfect hii dunia, hutawahi pata. Mbona ukuwe mwanadamu alafu ukuwe perfect? Si unaona hata yeye hapo haikumake sense, you know? Ukuwe mwanadamu alafu ukuwe perfect. Perfecto vipi? Mimi sioni kama Yesu hakuwa perfect, we ni nani? Hakuwa perfecto according to Wayahudi, sijui wa nini walisema Yesu hakuwa perfect. Je, wewe ni nani? Kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu hakuwa perfect, kiongozi wa taifa huyo hata si perfect hata kidogo huyo, yani ako huko karibu na mkunduthi, yani mambo ya kwake ni mabaya zaidi, kwa kuwa anaambianga watu hili, anaambia hili, lakini jamani, kuna mambo mengi kuliongelea kuhusu hilo, lakini jamani, tupumzishe ama tuseme dereva tushukishe, sisi tunataka kwenda zetu, ikuwe Namanga ama ikuwe wapi. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare kwenye hii video. Watu wangu, tuonane, bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.